Gives you the day
Kila siku Mungu anakuwa amekupa, na Mungu anakuwa na kusudi katika hiyo siku,
has a purpose of your life. And God reveals himself through that.
na Mungu anajifunua kupitia hiyo siku.
And when Jesus saw Lazarus,
Na Yesu alipomwona Lazaro
he saw the stripes on his hands, on his legs.
akaona wamemfunga sanda na wamemfunga mikono na miguu, na Yesu akasema, hebu mfungueni na mumwachilieni aende.
And Jesus says, untie him and let him go. And when you are studying about that, you find that Lazarus ran faster than anybody among the group.
Na unaposoma kuhusu haya utaona Lazaro alikimbia haraka sana kuliko watu wote.
He ran to the village.
Alikwenda kijiji, nimerudi kwenye uzima, nimerudi kwenye uzima, nimerudi kwenye uzima.
I am back to life. I am back to life. I am back to life. The presence of Jesus has made me well.
Uwepo wa Bwana Yesu umeniuisha tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And people hate so many things about Jesus.
Na watu wakasikia mambo mengi sana kuhusu Bwana Yesu.
When Jesus and his disciples
Wakati Yesu na wanafunzi wake walipofika kijijini,
reached the village, they could not stop at the house of Lazarus.
hawakuweza kuizuia familia ya Lazaro.
They went doing other activities.
Wakaenda wakafanya shughuli zingine.
What was the purpose of this?
Kusudi hili lilikuwa ni kwa sababu gani?
People were expecting Jesus to come to Lazarus
Watu walitegemea Yesu aende kwa Lazaro
so that he could pray and bring healing.
ili amwombee akiwa mgonjwa aweze kupona, kwa sababu hicho ndicho walichokijua,
Because that's what they knew. That when you come with Jesus,
kwa sababu kwamba ukikutana na Yesu umepona.
you are healed. The second thing, when they heard about the death of Lazarus,
Jambo la pili, waliposikia kuhusu kifo cha Lazaro
they think he is going there,
walizani Yesu atakwenda
as they have been seeing before,
kama walivyoona kabla,
that when he first anybody who is dead
kwamba anapomwendea mtu aliyekufa anafufuka.
becomes alive. But they did not know that even if 3-4 days being in the graveyard,
Lakini hawakuelewa kwamba hata kama mtu amekaa kaburini siku tatu, Yesu anaweza kumfufua.
Jesus can raise him. That's the lesson that we get from there.
Hilo ndilo fundisho tunaolipata kutoka hapa.
Let me come to my voice.
Naomba tuje kwenye hoja ya siku ya leo.
Let me come to my theme today.
Naomba nije kwenye
I said I'm going to talk about leadership.
dhumuni la siku ya leo. Tutazungumza kuhusu uongozi.
When we are talking about leadership,
Tunapozungumza kwa habari ya uongozi,
it has no single meaning,
uongozi hauna maana moja,
because leadership
kwa sababu uongozi
is the art of leading the people, is the art of understanding things, is the art of taking the right decision.
ni sanaa ya kuongoza watu, ni sanaa ya kuelewa mambo, ni sanaa ya kufanya maamuzi sahihi.
And a leadership, we have two types of leadership.
Na uongozi, tuna aina mbili za uongozi.
We have the born leadership in us,
Tuna uongozi ambao mtu anazaliwa nao,
and we have the made leadership.
na tuna uongozi wa mtu kutengenezwa kuwa kiongozi.
The made leadership, you need to go through certain process.
Uongozi wa mtu kutengenezwa kuwa kiongozi utahitaji kupitia mchakato fulani.
While we are talking about born leadership,
Wakati tunapozungumza uongozi wa mtu kuzaliwa nao, ni kama vile ambavyo tuko hapa.
like as how you are here, without somebody being appointed to be the leader,
Kama mtu asipochaguliwa, bila mtu kuchaguliwa kuwa kiongozi, lakini tu unajikuta tu, unakuta tu automatically mtu anaongoza kundi.
but automatically you find him leading the group. With leadership does not depend on the position.
Uongozi hautegemei nafasi.
Born leadership does not depend on position there everywhere.
Uongozi wa kuzaliwa nao hautegemei nafasi mahali popote, ndani ya kanisa, kwenye jamii, mahali popote ambapo upo,
From the church, in the community, everywhere he is, he just demonstrates the leadership.
unakuta mtu tu anaonyesha uongozi.
That's inborn leadership.
Huo ni uongozi wa kuzaliwa nao.
While the main leadership,
Wakati uongozi wa kutengenezwa, unahitaji kusema kuanzia leo,
then you have to say, from today, come on, from today, she is now the chairperson of this group.
kuanzia leo huyu ni mwenyekiti wa kundi hili.
She will depend on the position.
Huyu atategemea nafasi aliyopewa.
Though she don't have the leadership in her,
Ingawa anakuwa hana uongozi wa kuzaliwa nao ndani,
but because she's chosen, she will try to keep on leading the people.
lakini kwa sababu amechaguliwa, atajitahidi aongoze watu.
There are two different people.
Kwa hiyo utakuta kuna aina mbili ya watu tofauti.
Thank you so much. Hallelujah.
Haleluya.
I think you are getting the point.
Ninaamini unapata kitu.
Are we there together?
Jamani, tuko hapo. Kama upo punga mkono.
A born leadership and a made leadership.
Uongozi wa kuzaliwa nao na uongozi wa kutengenezwa.
And we need the born leadership
Na tunahitaji uongozi ambao mtu anazaliwa nao,
because he works without any opposition.
kwa sababu huyu mtu anaweza kufanya kazi hata kama hana nafasi yoyote.
Like in the Bible, if you study about the life of Joseph,
Kama kwenye Biblia tunatazama habari za Yusufu,
you find that there was a born leadership in him.
utaona Yusufu alizaliwa akiwa na uongozi ndani yake.
You don't see him going any training.
Huoni akipitia mafunzo yoyote.
You find there was nowhere that Joseph was told that you are a leader,
Hakuna mahali ambapo Yusufu aliambiwa wewe ni kiongozi,
but he demonstrated the leadership wherever he is.
lakini alikuwa anaonyesha uongozi kila mahali alipokuwa.
When he was sold by his brothers,
Alipouzwa na ndugu zake,
he went at the Potiphar's house as a slave.
alikwenda katika nyumba ya Potifa kama mtumwa.
And what happened in the house?
Nini kilitokea ndani ya nyumba ya Potifa?
What happened in the house?
Nini kilitokea ndani ya nyumba ya Potifa?
After some 3 years, Potiphar says, "This is your leader."
Baada ya miaka mitatu, Potifa akasema, huyu ni kiongozi wenu.
He came as a slave, but he said, "This is a leader.
Alienda kama mtumwa, lakini anasema huyu ni kiongozi.
Even myself, I will only determine the food that I am putting on my mouth.
Hata mimi Potifa, yani nitakitazama tu chakula ninachokula,
But everything here, he can lead you."
lakini mambo yote ndani ya nyumba atawaongoza Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa ni kiongozi, amezaliwa na uongozi.
Because Joseph was a born leader, though he was a slave.
Ingawa alikuwa mtumwa
And some were even being there for a long time.
na wengine wamekuwepo pale kwa muda mrefu,
But whenever he demonstrated his leadership,
lakini kila alipoonyesha uongozi ulio ndani yake,
Potiphar, the chief commander of the army,
Potifa, kamanda wa jeshi la Misri, aliweza kuona uongozi ndani ya Yusufu.
could see the leadership in him. And what happened in the house of Potiphar?
Na nini kilitokea ndani ya nyumba ya Potifa?
Joseph was in control.
Yusufu akapewa uongozi wa kusimamia nyumba.
And you know the results.
Unajua nini kilitokea?
Even the wife of Potiphar saw the leadership in Joseph.
Hata mke wa Potifa akaona uongozi ulio ndani ya Yusufu,
And he says to him,
na akasema, akamwambia Yusufu,
"My husband is very open.
mume wangu amekuwa muwazi sana,
I'm here.
mimi niko hapa, mimi niko chini yako.
I'm under you. If my husband could say, you can lead all these people,
Kama mume wangu angesema, kama amekuambia unaweza kuongoza watu wote hao
apart from my wife, I couldn't say this.
nje na mke wangu, mimi nisingesema hivi, lakini nataka niseme kitu.
But I want to say something. I'm also responsible to you.
Hata mimi nawajibika kwako Yusufu.
In another way, whatever I like, I can get it from you.
Kwa maneno mengine, chochote ninachokipenda naweza kukipata kutoka kwako, kwa sababu mume wangu amesema kila kitu hapa iko chini yako Yusufu.
Because my husband said, oh, everything here is under work." Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That was very interesting.
Hilo ni jambo la kushangaza.
Potiphar's wife saw the inborn leadership.
Mke wa Potifa akaona uongozi wa kuzaliwa nao ambao uko ndani ya Yusufu.
Because if there is inborn leadership,
Kwa sababu kuna uongozi wa kuzaliwa nao, huo huwezi kuuficha.
you cannot hide it. You are going to display it everywhere.
Yaani utauonyesha kila utakapokwenda.
Now things don't go well in their house.
Utaona mambo hayaendi vizuri ndani ya nyumba.
Then he was sent to the prison.
Mambo ambapo hayakwenda vizuri kwenye nyumba, akafukuzwa, akatupwa gerezani.
And in the process of going to the prison,
Na katika mchakato wa Yusufu kwenda gerezani, Potifa akasema,
Potiphar says, "I don't want to put my eyes upon this boy.
sitaki kuweka macho yangu juu ya huyu kijana.
How dare that he could reach the point of taking my wife?"
Anawezaje kufikia pointi ya kumgusa mke wangu?
Because Potiphar only heard about one side.
Kwa sababu Potifa alisikiliza upande mmoja tu.
Sometimes in leadership,
Wakati mwingine katika uongozi
we have big challenges.
tunachukua picha ya namna hii.
We have big challenges. In leadership, sometimes in church,
Katika uongozi wakati fulani ndani ya kanisa tuna matatizo.
we have problems. We hear from one side, and we ignore at the other side.
Tunasikiliza upande mmoja, alafu upande mwingine tunaupuuzia.
And the other side, they rush to come to you.
Na ule upande mwingine unakimbilia kwako kiongozi.
They do not speak the truth.
Hawaongei ukweli
As the wife of Potiphar says.
kama vile mke wa Potifa alivyofanya.
She said on her side,
Alisema tu kwa upande wake,
but there was no truth in it.
lakini hakukuwa na ukweli ndani ya maneno yake.
But because Potiphar heard from the woman,
Na kwa sababu Potifa alisikiliza kwa mke wake,
he trusted the wife.
alimwamini mke wake
And he ignored the part of Joseph.
na akapuuza upande wa Yusufu.
In leadership, you need to hear this side and hear the other side for you to balance the truth.
Katika uongozi unahitaji kusikia upande mmoja, nasikiliza pia upande wa pili, ili uweze kupata ukweli.
That's what happened to Joseph.
Hiki ndicho kilichotokea kwa Yusufu.
He went to the prison.
Akaenda gerezani.
Now he has left the status of a slave.
Unaona sasa amepoteza ile sifa ya kuwa mtumwa.
Now he is operating under prison's status.
Sasa amekuwa ni mfungwa.
He is there now at the prison.
Kwa sasa yuko gerezani, ni mfungwa.
And when he was there, barely 12 months, only 12 months,
Na akiwa yuko kule miezi 12 tu,
the leadership of the prison
uongozi wa gereza
saw the leadership of Joseph.
ukaona uongozi wa Yusufu, wakasema
And they said, let us give this one an area where he will be demonstrating his leadership.
uongozi wake.
When people saw Joseph,
Watu walipomuona Yusufu
they saw him as a prisoner.
walimuona kama mfungwa,
As it was within the Potiphar's house,
kama ilivyokuwa katika nyumba ya Potifa.
when people saw Joseph, they saw a good slave.
Watu walipomuona Yusufu waliona mtumwa mwema,
But when God sees Joseph,
lakini Mungu alipomtazama Yusufu
God saw the working leader.
alimuona kiongozi mtendakazi.
When Joseph was in prison, all the prison authorities,
Yusufu alipokuwa gerezani, wafungwa wote walimuona kama mfungwa mwenzao, lakini Mungu
they saw a prisoner. But God saw the leader waiting in prison.
alimuona kiongozi ambaye anangoja kuwa kiongozi akiwa gerezani.
Bwana Yesu asifiwe. And now, whenever you are a leader and you have the born in leadership,
Sasa wakati wote unapokuwa kiongozi na ukawa na uongozi wa kuzaliwa nao,
regardless where you are, you are going to demonstrate your leadership.
haijalishi uko wapi, utaonyesha uongozi wako.
Regardless every challenges that you are facing,
Haijalishi utapitia changamoto gani,
regardless every obstacles you can feel, you can meet,
haijalishi utakutana na vikwazo gani, utaonyesha uongozi wako, kwa sababu wewe ni kiongozi.
you demonstrate your leadership because you are a leader. That's why leadership, it has got so many processes to understand it.
Ndiyo maana katika uongozi kuna michakato mingi ili uweze kuelewa uongozi.
In the church like this, you are coming from different zones.
Kwenye kanisa kama hivi, mnatokea kwenye kanda tofauti tofauti.
If you are a born inborn leader,
Kama wewe ni kiongozi ambaye umezaliwa na uongozi, kokote unakotokea
wherever you are coming from, you will do something.
lazima kuna kitu utafanya,
And people are going to call you a pastor there,
na watu watakuita mchungaji wewe huko,
not because you have been ordained here as a pastor,
sio kwa sababu umesimikwa umewekwa wakfu kuwa mchungaji hapa, lakini watakuwa wanaona uongozi wako huko.
but people will see your leadership over there.